Yaani kazi haikosangi challenges. Ni ile napata tu kuna kazi, saa ingine hakuna kazi, saa ingine unakula stock, inaisha, naanza changamoto zingine za kuamsha kazi, si unajua?
So kuna mahali inafikaga unapata unakula stock yani.
Hauna stock na huna capital, inabidi sasa unatafuta ma financiers.
Na sasa hizi viatu unaziuzaje yani? Naona kuna za watu wakubwa, kuna za watoto hapa. Sijui kama hizi unazipata hapa hivi eh? Direct unazipata hapa hivi. Naona hizi ni za watoto eh? Na za watu wazima hapa. Sasa unaziuzaje?
Sasa hizi za watoto kwa wholesale tunauza na 100, za watu wazima ni 150.
Na hii
Wholesale.
wholesale. So unafanya wewe unauza wholesale.
Tunauzanga wholesale.
Hii ndo place yako ya kuuzia ama hapa ndo kwa kutengenezea kuna kwa kuuzia?
Tunatengenezeanga hapa, mwenye anakujia ama pia soko ikiwa mbaya tunajipelekea soko pia.
So mnajipelekea soko wapi?
Anytime, anywhere, mahali unajisikia kwenda.
Oh, so unaweza peleka hizi viatu anywhere.
Anywhere.
Na hebu kuna kijana ako hapa hivi na ningependa umuongeleshe, yeye ako pale kijijini anasema hakuna kazi. Pia kuna mwingine anatafuta kazi. Unaweza mpa wosia gani? Hebu ongea naye pale, muongeleshe.
Okay. As for me, kwa mtu mwenye anasema sijui Kenya, oh, Kenya hakuna kazi, hakuna nini, hiyo ni pang'ang'a.
Hiyo ni
Hiyo ni pang'ang'a. So, acha kuwa mzembe. Amka, ng'ang'ana, tafuta kuwa na skill. Si lazima uende shule ndio ukuwe na skill.
Kwa hivyo hii kazi au kuenda shule au kuisomea kutoka.
Si lazima uende shule.
Kwa hivyo unamwambiaje huyo kijana? Hebu muongeleshe.
Sasa inaweza mwambia tu ang'ang'ane, ache kulaza damu yani. Unajua kuna ile situation ya ushago ama huko mashambani, hata pia huko tao. Napata mtu anasema oh, lazima apate kazi ya serikali, lazima nini. Na mimi namwambia saa hizi ajikaze.
Ajikaze tu kisabuni eh?
Ajikaze, atafaulu. Ukijikaza utafaulu.
Sasa wewe nikikuangalia wewe ni kijana tu, kijana mdogo ambao wewe ni mkakamavu kabisa na kila siku uko hapa kuhakikisha umepata ule mtaji wako. Hebu tuambie hii kazi unafungua saa ngapi na unafunga saa ngapi? Ama uko hapa tu kutoka siku zote tu yani?
Unategemea unaamuka saa ngapi?
Sasa wewe sasa.
For now mi nafunguanga saa 1. Nafunga tuseme saa 2:30 usiku.
Na hii kazi ni siku gani yani kwa siku hivi unaweza tengeneza pesa ngapi ile unasikia leo siku imekuwa nzuri kabisa?
Inategemea stock. Uko na stock ya aina gani? Kiasi gani?
Stock kiasi gani yani sikuelewi.
Yaani venye uko na stock ndio una make sales.
Sasa ile siku uko na stock sasa. Si kama leo uko na stock eh?
Hii bado haijaisha, hii haijaisha bado. Tunaendelea kuunda. Ikiisha sasa ndio itakuwa stock. Hii bado.
Oh. Sasa ile siku uko na stock sasa
Ile uko na stock vizuri, tuseme kama ngiri 15, ngiri mbao hivyo. Ukiuza ngiri kama 17,
Ile siku ni kuzuri kabisa.
Ama hata unaweza uza tu zote.
Na ile siku yenye una feel leo siku haijakuwa vizuri, unaweza tengeneza pesa ngapi?
Hiyo siku bana hata unaweza uza hata tatu.
3,000.
300. Unaweza uza hata 300. So inategemea tu.
Oh. So it depends kama uko na stock. Wakati uko na stock unauza sana. Wakati hauna stock unauza kidogo.
Ndio hiyo sasa.
Oh, sasa tukimalizia, hebu ongelesha mafans. Ama mafans wenye wanakuangalia, yani unaweza waambia aje?
Okay. Okay.
Maana wewe ni kijana ambao unajituma kweli yani.
Mi sina maneno, ni ile tu nawaambia wajikaze na waache kutegemea ati msaada.
Waongeleshe.
Hii serikali haina msaada. Waamke wajikaze.
Final remarks.
Mi nashukuru mwenye anatazama hiyo channel, subscribe, Ya, pia kwa presenter, shukrani sana.
Asante pia mimi nimeshukuru kwa wakati wako Ian, na nakuombea Mungu azidi kukupa neema na kibali kwa hii kazi yako, azidi kukupanua pia, azidi kila usiku unapoamka umuone Mungu katika maisha yako, si ndio?
Sawa, amina.
So guys, nimekuwa nikipiga story na jamaa wangu hapa Ian ambaye anatengeneza viatu na anafanya kazi mzuri sana, na pia ni kijana ambaye nimempenda, na kile ambacho amekuambia ni kana kwamba usikae nyumbani kusema kuna kazi, ilhali kazi ziko, ni wewe hujatafuta. For now it's bye bye, let's meet on the next video.